Ikiwa leo ni Ijumaa nzuri namna hii, weekend ndo imeanza hivyo, warembo wenzetu, warembo kama sisi hapa Dadas, mnaenda kupendezeshwa wapi kama sio Maznat pale saluni Mikocheni pale? Nenda kapendezeshwe, weekend yako iende vizuri kabisa, uenjoy, ufurahi mwenyewe na makeup yako, kwa sababu uzuri wa makeup za Maznat hazichujuki, masaa 24 makeup inatulia hapo hapo, yani mpaka mwenyewe uamue kusema sasa leo mimi hapa muda huu nataka niitoe, unaitoa na uso wako unabaki vizuri, sio umejikunja kunja mapele manini. Lakini pia Maznat College kwa wewe ambao unahitaji kujifunza vitu tofauti tofauti kuhusu urembo, na sio urembo tu, labda kutengeneza keki, kutunza bustani na mambo mengine mengi, ufundi cherehani, I mean ushonaji, fika pale Maznat College. Sasa hivi chuo sio Mwenge tena mpakani, ni pale pale Mikocheni hapo hapo ilipo saluni. Namba zao ni 0712 000 666 au 0752 4444 70.
70.
Sasa nilikuwa nataka nimalizie kale ka story kama mtaniruhusu.
Kapi?
Oh, wewe tuambie.
Kale ka story nilikuwa na bodaboda kuacha huyu chizi wale walionibeba. Bodaboda alikuwa ananileta hapa.
Auseme chizi.
Sio chizi, alikuwa tu ana bipolar.
Walivyosema ana ugonjwa wa
Sema mwenye matatizo ya akili.
No, mtu mwenye matatizo ya akili, you don't call them cheesy.
akili. Basi ni ana matatizo ya akili.
Hiyo, yeah, yes.
Mwingine tena huyo ambaye alikuwa akinileta mimi hapa Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yule ambaye anakusubiriki kabisa, au?
Nisubiri anaondoka then anarudi baadaye, nampigia simu anarudi. Nilikuwa sijui kama sio mzima. Nashangaa tukipita kwenye zile barabara za mwendo kasi, yani angalia, ni hana habari, anapita tu ovyo ovyo, yani ovyo ovyo. Nikajiuliza hivi huyu kaka mbona haendeshi pikipiki vizuri? Sijajua sasa kama ni chizi. Baadaye kabisa yani ana
Chizi tena.
Wewe sio chizi.
upungufu. Sikujua
Tushakwambia usitumie hiyo lugha.
kama ana upungufu wa akili. Jamani huu ulimi. Basi siku ya siku sasa hiyo kataka kunidondosha wapi hapa Moroko. Tukakamatwa na traffic. Traffic wenyewe hata hamuelewi. Baadaye sasa ndo mama mwenye nyumba ananiambia yule kaka sio mzima, yeye mwenyewe mara ya kwanza kapata ajali, mara ya pili kapata ajali. Hiyo bodaboda alinunuliwa bodaboda na kaka yake mpya boxer. Kaenda kubeba mteja, sijui mteja kaishajua kwamba yani hayuko vizuri.
Hayuko vizuri.
Kamwambia naomba nikamchukue mtu pale mara moja kunywa soda hapo narudi. Akachukua ile boxer akaondoka nayo. Yeye akabaki kanunuliwa soda.
Sasa
Hey.
Na wewe anabaki wapi?
tumeuliza maoni yenu mengi ambayo mmetutumia kupitia
Anabaki hapo Mkwajuni.
Oh.
akaunti yetu ya Instagram ambayo ni Dadas TV Show. Na natoa tena angalizo, nimeshaliongea hili jamani, msiende basi DM. Kama unatoa maoni yako usiingie DM. Yaani toa hapa kwenye comment pale, sehemu ya comment pale ndo ambapo ukienda DM hatuwezi kusoma. Utakuta mwingine ndo anakuja kwenye DM yako, yani personal kabisa, anakuja kutoa maoni yake kwenye DM yako personal. Sasa wewe DM yangu personal, wewe unafuta nini yani? Msubiri kwanza. Wewe unafuata nini kwenye DM yangu kutoa maoni yako?
Eti subiri kwanza.
Wewe post, mimi nimepost kwenye page ya Dadas. Unatakiwa utoe maoni pale. Wewe umeacha page ya Dadas yote, umekuja kwangu tena umeenda DM kwenda kutoa maoni yako. Sasa unatafuta nini?
Na anakuwa hajaandika kitu cha ajabu, cha kawaida tu.
Katoa maoni ya topic. Sio, unanielewa?
Kwako. Mimi tena haanzi sijui utasikia mimi maoni yangu kwa kweli.
Kwangu DM. DM. Kuna mtu jana kanipa maoni yake, kama msema naomba Daboke nikupe maoni yangu kuhusiana na mwili wako.
Eh?
Tukae vizuri.
Jamani.
Uishie hapo hapo, usipungue zaidi. Hapo hapo mimi ndo naomba hiyo, afu nakupenda sana. Yaani I think ni mwanamke, sijaona, sikujua kama ni I didn't look kwamba ni mwanamke kwa sababu alinichekesha sana.
Mwanamke mwanaume.
Kwa hiyo maoni yako nimeyapokea.
Kwa maoni kama ya kumchekesha Boke muwe mnamtumia hivi.
Msikilize shabiki.
Maoni nimeyapokea kuhusu
Lakini ya kipindi yatumwe
Mwili, msikilize shabiki.
maoni yake ya hayo nimeyapokea, ya kwamba ya kuishia hapa hapa nimeyapokea.
kwenye page ya Insta. Sawa.
But again, maoni kupitia Facebook, msiende kwenye messages, tumeni kwenye comment pale. Instagram the same thing. Na nilikuwa nimewaambia kwamba Instagram yetu official kabisa ya East Africa Television ni @EastAfricaTV. Unaweza ukacheki kule, ndo tumeanza, yani ndo official page, hiyo zingine zote fake. @EastAfricaTV, right? Unaweza ukaenda kule pia ukacheki cheki mambo mbalimbali. Ukitaka kucomment kuhusiana na topic za Dadas, wewe unajua where to go. Dadas TV Show. Sawa. Sasa leo soga zetu zilikuwa mbili. Kwa sababu leo ni Entertainment Friday, tunauliza kuna aibu ambayo imewahi kukukuta sehemu ya starehe. Kuna watu ambao wametutumia aibu ambazo sio sehemu ya starehe zimewakuta. Wamesema kwamba sehemu mbalimbali. So mimi ningependa nisome kwa sababu aibu zao zinachekesha kidogo. Ambazo nani huyu anasema kwamba yeye aliwahi kupatwa na tumbo la kuhara akiwa safarini.
Alafu labda ndo basi.
Ishawahi kukupata kwenye
Kwenye basi hapo.
Alafu anakuambia tusimame hapa, tunasema
basi? Umeshawahi?
Nishamshuhudia mtu alijisaidia, yani alijinyea mkaka, alafu ni mtu mzima. Tulikuwa tukitoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza kuja huku. Alijinyea kabisa. Kwanza watu
Alijisaidia ile kaka wa watu.
Sema
alijisaidia.
Weka na wewe, weka tafsida bwana.
alijisaidia.
Ah, unatu.
Alijisaidia. Okay, alijisaidia.
Alijisaidia.
Watu wamekatana, dereva simamisha, kuna mtu kazidiwa.
Wewe tutakupeleka nani chuo.
Dereva bado sijui kituo kiko wapi, ile anashuka tu vitu hivyo.
Basi maskini.
Mimi Boke nakumbuka ilinipitaga niko Zanzibar, lakini haja ndogo.
Basi.
Nilishikwa, alafu nilishikwa kweli kweli na kwenye basi nililopanda ilikuwa basi ya wafanyakazi wa hoteli moja ambayo bosi wao mimi ndo alikuwa bebi wangu. Umenielewa eh?
Kumbe.
Umenitia aibu ya kanga.
Zanzibar mwaka 2007 hiyo. 2006, 2006, 2007, 2006, na 7. Basi nilikuwa kwenye gari ndo nimekaa na bebi yule nyuma, afu bebi mwenyewe ndo mpya mpya pale, ndo haja ndogo imenishika. Kuna wafanyakazi wake mule ndani, ndo wanawahi nyumbani, mwisho wametoka walikesha. Mimi nilienda asubuhi, kwa hiyo nilivyotoka nao, nilivyotoka vile ndo tukapata gari moja hiyo. Nashindwa kusema jamani, mimi nimeshikwa huko haja ndogo, nashindwa kusema. Na ile haja ikikushika,
Ni ndogo kumbe.
Ah, ni ndogo.
inakuwa kubwa badala ndogo.
Ndogo jamani.
Ni of course.
Ndogo
Ni ulishikwa na number 1 au number 2?
haja ndogo.
Number 1.
Number 1.
Lakini sasa ikikushika ile ndogo yangu
Ukai.
Najua.
inakuwa kubwa, akili haikai sawa.
Najua.
Basi ikabidi nini mpaka nikamwambia nimeshikwa na haja ndogo, nimeshika. Akaniambia sasa itakuwaje? Ikabidi sasa tumwe ubosi. Umeelewa? Akamwambia dereva mpaki gari pembeni hapo. Akapaki gari pembeni. Sasa kuna vijumba vijumba tu kwa sababu ilikuwa kama shamba hivi.
Ukaingia.
Tunatoka hoteli za shamba. Ikabidi akaniambia shuka. Tumsubiri kwanza ubinti, kuna sehemu anaenda. Basi nilitoka nduki pale mpaka kwenye kile kijumba kiko mbali,
Tafuta.
Alafu
Kwenda kwa
alafu unavyozidi kwenda
ukikaribia
Ndo huwa hapa jamani, jamani.
na zile habari zinazidi kusogea mlangoni. Ai, kwani nilifika hata basi kule ndani kabisa. Nilipofungua tu mlango wa choo Hamadi, nimesimama wima.
Jamani, acheni.
Namna hii. Mambo yashaishia.
Acheni.
Basi kabidi tena nikaomba ndoo tena pale. Nikanawa vizuri.
Nguo ukaziacha.
Acheni jamani.
Na nguo tena nikaitoa, nikaisuuza vizuri, nikaikamua, nikaomba mfuko laini pale, kipengele mfuko wangu bado ipo.
Ukaiacha.
Naomba mfuko wa lambo, nikapewa, nikaitia kwenye nyonyo. Unajua nyonyo langu ukihifadhi kitu Nikahifadhi haka
basi bwana, basi.
Ila hiyo
I can't.
mwepesi narudi kwenye gari.
shughuli ya barabarani hiyo hata mimi mwenyewe kunikuta.
Subiri. Subiri kwanza, tutakuja jamani, hamna mtu, hakuna mtu ambaye hili
Mwepesi narudi kwenye gari.
Jambo limempita.
Alijamkuta.
jambo halijamkuta. Hakuna.
Wanaume wenzetu wana raha.
Yaani
Bahati nzuri tu haja ndogo.
wanaume ndio, lakini hakuna. Mimi nimesha kushuhudia mwanaume kwenye foleni kashuka kwenye gari yake, kajibana pale pale. I'm actually gari ya nyuma. I am seeing everything na ni usiku, nimevaa miwani. So you know miwani yangu yani naona clear. Yule kashindwa kuvumilia, nadhani ule ulikuwa wa pombe yule.
Na yuko kwenye foleni.
Foleni moja kali pale pale, kafungua zipu pale pale, ta bomba nakwambia, barabarani.
Kamaliza kazi.
Mimi niko pale, niko
Unaona kitu kinatoka, utafikiri maji yanamwagika.
kamaliza, kaingia kwenye gari, foleni inaendelea kama
Alafu
Karudi tena.
kawaida.
unakuwaga mrefu hatari.
What?
Bora
Kwa
Wa muda mrefu.
yeye mwanaume.
sababu si umekaa sana, so mwingi.
Umekaa sana umejikusanya.
Anyways, subiri tusome kwamba
Yaani unaweza ukasema mtu anamwagilia.
yani bomba. Hizi aibu jamani zimewakuta watu wengi sana kusema kweli. Yaani wewe kama hujawahi kukutwa na hii aibu, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kukutwa na hii aibu. Huyu anaitwa Bengesi, anasema aisee, nilitoka na mtu wangu, tunafika sehemu tumekaa, mtu wangu akatoka, kumbe kuna mtu kaandika lingine pembeni likamuita mhudumu aniletee kinywaji bila mimi kujua.
Mbavu zime.
Aisee, mhudumu anafika na mtu wangu anafika. Aisee, ilikuwa kasheshe, sitasahau hiyo siku. Anasema mbaya zaidi sikujua aliyenunua ni nani. Yaani da, watu wote waliniangalia mimi, yani kwa ugomvi huo niliona aibu sana. Kwa sababu mtu wake amemwambia umesubiri nimeondoka, yeye ndio umeenda.
Haya, kuni ndio umeenda nani?
Huyu anaitwa Salum mwana nini?
Bado anafikiria tu hiyo ya bomba hiyo step.
Bomba. Bomba.
Huyu anaitwa Salim DB. Anasema kwamba aisee, aibu ya kujisaidia hiyo kwenye daladala, chezea tumbo wewe hiyo.
Halo.
Yes, kwambie mtu. Huyu anasema kwamba mwingine anaitwa Ikra Boy anasema kwamba yeye aliagiza chakula sehemu alafu hela akawa amepoteza.
Huyo naye
Lakini hujui, unajua una hela mfukoni.
Inatokea unajiangalia mama wewe.
It happens. It happens.
kabla ujala unajisearch kwanza.
It happens. It happens.
Hata kama
Unajua kabisa wallet, kumbe wallet let's say umeibiwa kwenye daladala, you don't even know, unajua una wallet yako kwenye begi.
alafu unafika unaagiza una uhakika wako tu, unajua nina hela.
Unafika pale unaagiza, una uhakika una hey.
Bora uwe nayo kwenye simu labda hiyo.
Yes. Hiyo ni baadhi ya maoni ambayo mmetutumia kupitia akaunti yetu ya Instagram. Sasa nyingine tulikuwa tumeuliza kwamba una kawaida ya kutoa michango kawaida ya kuenda na zawadi kwenye sherehe, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba watu kwenye zawadi, ile meza ya zawadi empty. Mwanne analia. Huyu anaitwa Wise Ladi. Jamani, majina mnatoa wapi? Anasema yeye bado anatoa ile, anasema yeye alichanikiwa, yeye ni soga ile ya kwanza. Yeye alichanikiwa nguo yake, anasema siku ya engagement yake mbele za watu. Anasema niliaibika lakini nilishukuru maana nilikuwa na nguo nyingine.
Mungu wangu.
Anasema akaenda kuchange faster.
Hapo
Maskini
Engagement
sawa.
siku ya engagement.
jamani, unaweza ukahisi umerogwa, sijui nani amekutumia huko eh.
Na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo, kumbe mtu wa Mbwinde huko.
Huyu mwingine,
Ah, kwa hiyo watu wa Mbwinde ndio wanajua kurogwa
Wewe
huyu
eh?
mbona unawatetea?
Nifikiri unanipiga.
Unazimu.
anasema hivi, huyu Kiki Pop anasema aibu ni ilikuwa alidondoka wakati mziki ndo umenoga, akadondoka mbele za watu kwenye dancing floor.
Kama dada yake huyo asomeka.
Anasema aliona aibu sana. Huyu
Ah, bora dada yake kaka yetu juzi hapa.
Tinito anasema, Tinito Albeninto anasema kwamba
Anasema
yeye alitoa hewa chafu, lakini hajaandika kama mimi ninavyoisema, ameandika lile neno tunalolijua wote. Kwa hiyo mimi nimeamua kuweka euphemism. Wakati wa kula anasema tukiwa mezani, alafu kulikuwa na shemeji yake ambayo ndio sikio alikuwa amekuja kutambulisha. Yes. People are like that. But let me tell you a story, yeah?
Jamani.
Let me tell you a story. Hii ya kutoa hewa chafu, nishawaambia hii story. Zamani mimi nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Five Connect.
Ndio.
Tulikuwa studio ndogo ile kule. Na I will tell this story for years to come. Tulikuwa studio ndogo, hii hata hii. Wakati huo, wakati tuko sasa hivi tuko digital. Wakati huo tulikuwa analog. Kwa hiyo cameraman anasimama pale, sasa hivi kamera hizi zina operate zenyewe, unaziona tu zinaenda tan tan, cameraman hayuko huko.
Ndio. Eh.
Kipindi hiko cameraman anakaa nyuma ya kamera. Kwa hiyo si mimi nimekaa hapo unafanya live, unaona cameraman yuko pale, cameraman yuko pale, cameraman yuko pale. Sawa? Sasa yule cameraman live kama hivi tunaongea, cameraman yule mmoja akatoa hiyo hewa chafu, boom.
Ah, bahati nzuri sio wewe, nikajua watakukwambia wewe.
Hapo akajikausha.
Not me.
Kumbe ni kameramani.
Hapo kajikausha. Sasa niko na wageni. Kwa sababu kipindi yes, nilikuwa nakifanya mimi mwenyewe. Alafu wakati anatoa hiyo hewa chafu, mgeni ndo alikuwa anatoa mada. Kwa hiyo yule mgeni akashtuka kidogo. Na mimi nikashtuka. Kameramani mwingine naye akashtuka. Anamwangalia. Yeye ana habari. Anamwangalia. Basi afu tukaendelea na kipindi. Sasa tumeenda mapumziko, ndo namuuliza, hivi
Vipi?
Vipi?
wewe umefanya? Yule cameraman mwingine ananiambia ndio amefanya on live TV.
Kulikoni? Kulikoni?
Imesikika hadi kwenye TV. Wallahi.
Abu mtoto akiumia.
Tulienda kuangalia, imesikika kwenye TV. Ilikuwa kubwa, mlio ulikuwa mkubwa.
I wish mpaka leo bado yupo huyo kameramani.
Mlio hayupo.
Ah, nitaka unitajie fwea.
Mlio ulikuwa mkubwa, yani mlio.
Nimpe zawadi yake.
Oho.
Jamani nyie kuna saa, jamani sikilizeni. Kuna ile unasema ninajizuia. Ila kuna vingine havizuiliki.
Ah, mimi ningemuuliza tu hujaumia.
Mimi kwa sababu nikamwambia ni wewe muda wote mimi nimeshindwa kuvumilia.
Pole baba.
Sasa wewe umeshindwa kuvumilia, tuko live TV umeamua kuachia bombu. Yaani
Jamani.
alafu halikuwa bomu moja, ndio maana watu walishtuka kwa sababu ilikuwa inaenda yani into like a prep, prep, prep. So like I swear to God, I
Alo.
inaendaje?
am not making this up.
No way.
Jamani, sidanganyi.
Inaendaje Bonge?
Yaani ilienda,
Iliendaje basi?
Mwanne.
Hebu ngoja kwanza.
Huyo ndugu yako alianguka.
I'm telling you.
Ah, nani kaka
Wageni ilibidi tu tucheke, maana wale wageni wenyewe walikuwa wanacheka.
nani? Kaka Yelo.
Entertainment Friday.
Kaka Yelo.
Ila kufanya makusudi ilikuwa bahati mbaya.
Tabia yake kufanya mambo mbele za watu, yani haoni tabu kwamba kujihifadhi afanye pembeni au vipi. Sio mara ya kwanza, kuna siku hivyo hivyo tunaenda
Kaka.
Kaka Mr. Blue.
location kurekodi tumebanana.
Wanasikia tu kwamba kuna kucheka, mbavu zikauma, kumbe.
Kaachia hapo hapo, sio ni tabia. Jamani,
Mr. Kaka yeye msikize mwanne.
tumemaliza.
Msikize mwanne.
Tuondokeni. Tuondokeni jamani, tuondokeni.
Wewe unasemaje Mr.
Watu mbavu zinauma.
Blue kafanyaje? Kafanyaje Mr. Blue?
Mimi nishukuru wote wote ambao mmetuangalia leo Ijumaa Entertainment Friday, ndio maana tunacheka hapa, ndio maana content ipo hivi.
Kaanguka.
Tunacheka kwa sababu leo ni siku ya burudani, theme yetu ni burudani leo. Wote ambao mmetuangalia, wote ambao mmetumia muda wenu, mabando yenu kutuma maoni yenu kupitia akaunti yetu ya Instagram at Dadas TV Show, kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, lakini pia kumbuka kutufollow akaunti yetu ya Instagram at EastAfricaTV, official page ya official Instagram page ya EastAfricaTV ni at EastAfricaTV.
Ile la kumwagilia mchicha ile.
So please tufollow pale ili uweze kuona mambo mazuri ambayo tumekuandalia. Mimi naitwa Boke, leo ni Ijumaa, nawaambia tafadhali msinywe pombe mkaendesha magari.
Kariakoo naendeshwa gari.
Msinywe pombe mkaendesha magari. Do not drink and drive, kwa sababu on Monday dada ziko hapa kama kawaida, na mimi I expect to see each and every one of you.
Jumatatu turudi mjini wote.
Boke, Mwanne, Najma, Maye. Have a lovely weekend.
Bye bye.
Bye bye.